Assalamu alaikum. Leo nataka tujifunze namna ya kuweza kutoa bad energy kwa mwili yako na pia kwa nyumba. Hii video nilitoa kitambo na sikuwa na mood za kuirecord. So nilishare tu hivyo kwa TikTok hivyo hivyo, lakini sikuiongelea ile kitu nilikuwa nataka kuiongelea. Cloves ni moja wa zile mimea ambazo ni nzuri sana za kutoa bad energy, na ni cloves ina nguvu sana katika miili yetu pia, na cloves zinatengeneza tu hormones, lakini unafaa ukunywe kwa kiasi, usi overdose kwa sababu zinakuanga strong sana. Cloves ni ile mmea unaweza ukaogea nayo uso na ukatoa tu zile mabad energy manini, mnanielewa. Na cloves ni nzuri sana za kuchoma. Cloves ni nzuri ukiweka kwa mdomo, hata kama ni mbili, kamoja ama tatu, uweke tu kwa mdomo ukae nazo, zinakupatianga good vibe na zinatoa pia ile hizo mabad energy, alafu zinafanya uache kucrave kukula vitu ovyo ovyo. Kama uko kwa diet, kama hutaki kukula kitu ovyo ovyo, eka cloves. Cloves ni nzuri sana hata na inasaidia mdomo hainuki vibaya, na at the same time ina siri kubwa ndani yake. Wewe ukiweka kwa mdomo ndio unaweza uka understand. Nikachanganya na sage leaf, hizo ni sage leaf. Sage leaf mnajuanga zina cleansing nyumba, unaosha nyumba nazo, unachoma kwa nyumba, unakunywa juu ya memory na nsona anxiety, mtu mwenye ako na depression. Hizi vitu mbili ukizikunywa hata kwa mwili yako utasikiza. Lakini tumesema cloves zinakunywangwa kwa kiwango. Kama unataka kutumia kwa cleansing ni nzuri, oga nazo, choma kwa nyumba ni nzuri. Zinaleta tu ka vibe kazuri kwa nyumba. Lakini kama ni kukula, unakula kwa vipimo, kwa sababu unaona venye ukikula kamoja unasikianga ni kama umeganda kwa mdomo. Hivyo ndivyo haufai ku overdose. Kwa hivyo unaweza ukatumia cloves like hata kama ni kamoja after 3 days ama tuwili. Sawa. So eka maji yako kwa nini ya glass kama hiyo, na nyingine unaweza ukaacha kwa nyumba, unaweza ukaacha kwa nini, unaweza ukaiacha kwa meza ikakaa tu hapo, ina cleanse nyumba tu ikiwa hapo hapo. Kama utaiweka na utaiweka mahali open, hiyo hautakunywa. Sawa, hiyo utaiacha ikae kwa nyumba, inaweza ikakaa hata 7 days, ina cleanse tu nyumba. Na wewe mwenyewe utafeel venye nyumba yako itakuwa, na unaweza ukachoma. Na pia kama hii yangu nilikuwa nimetengeneza ya kukunywa, na pia kuna ingine nimeichota ya kufanya ya kuogea. So hiyo ndio ubora wa cloves na sage leaf. Ni nzuri sana za kucleanse, na wewe utasikiza nyumba yako. Uko kazini, uko kwa ofisi, pia unaweza ukaiweka tu mahali kwa nini hivyo na ukafanya taratibu zako namna hiyo. Hii ni ubora wa cloves. Na pia zinasaidia kwa nguvu ya mwili, zinasaidia kwa nguvu za kiume, zinakupatia ile sana sana mimi nikizikunywa hukuanga na vibe. Na vibe hiyo siku nitashinda huku nime vibe, niko na vibe zingine mnoma sana. Tunakuanga tuzuri, lakini usisahau nimekwambia usi overdose. Ku overdose tu ndio italeta shida. So naona ni kama hii video imekuwa mrefu, na naona ni kama nishamaliza ile kitu ulikuwa unafaa kujua. Na venye Mungu ameumba hizi vitu, ameziumba na maajabu sana. Zingine zimeingia ndani na zingine zimeinuka. Hii ndio ubora ama maajabu yenye Mungu ametia ndani ya hizi cloves. So guys, kufikia hapo tuendelee kuwa pamoja na jaribu, na usisahau kuoshanga hizi vitu. Ndio maana mimi sitakangi zenye zimesagwa, napendanga kujioshea na kunywa kitu safi, kwa sababu zingine zinakuanga na uchafu sana na zinakuanga na michanga. Ile siku utaosha ndio wewe utajua uchafu ambao unakuanga kwa hizi majani. Kwa hivyo ni vizuri unajioshea mwenyewe, alafu unakunywa kitu safi ndio.
isikuletee matatizo mengine mengi. So mi huwaga naosha na sipendangi kukunywa kitu yote yenye imesagwa kwa sababu sijui kama kimeoshwa. Mbarikiwe guys sana, tuendelee kuwa pamoja. Usisahau kulike na kucomment na Mungu atatubariki.